Mbona kama unaniogopa? Hmm? Afu kiukweli nashangaa sana. Bro amekutoa wapi mwanamke mzuri kama wewe? Yaani kwanza mwendani naye hata kidogo. Najiuliza sijui amekutolea wapi malaika mzuri kama wewe. Usiniogope, sogea huko kidogo. Ah, kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke mrembo ambaye mwanaume yote akikuona lazima avutiwe na wewe. Yaani hamuendani kabisa na brother. Nashangaa sana. Alafu kitu kingine, kwangu wewe ni mrembo sana, rangi yako jinsi inavyonivutia, shepu lako, yani ndo nazidi kupagawa kabisa.
Asante Shem.
Unajua maneno mazuri ili yalete maana siku zote lazima muwe sehemu tulivu, mmetulia, mnaongea na sehemu yenyewe ni chumbani. Kwa hiyo twende chumbani tukaongee.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini?
Vipi kama kaka yako akijua?
Don't worry, hapo po mikono salama, sawa. Okay, twende.
Tsunami zito limejaa, naona ukungu, hata sielewi, mzunguko wa penzi unanichanganya, yani sielewi, kila kukicha ndani kwangu amani hakuna. Oh, yani ninawaza mke wangu asijebadilika. Elimu yangu inanipa kiburi, kisha nimesoma sana kupanga wadada za watu. Yeah, ninahonga sana, mtaji unanyong'onyea,
Kumbe ulitoka?
sina pa kuelekea, ninabaki.
Ndio dada, nilitoka.
Zako ulikokuwa?
Nzuri. Dada, nilikuwa naelekea kule juu. Nikapita pale dukani kwa Mangi. Akaniita. Nikaenda kumsikiliza. Akanipa hii hapa simu. Mimi siwezi kuitumia, sijui kuitumia. Nimeona nikuletee wewe dada.
Tuione kwanza. Nice. Mangi huyo huyo kakupa simu.
Ndio.
Asante, nimeenjoy.
Samahani bwana kwa kuwaweka, maana nimewaweka muda mrefu.
Wala hata usijali, haina shida.
Ah, hakuna shida bro, japo nilikuwa nakusubiri wewe tu, kuna sehemu nilikuwa nataka nielekee.
Vipi, mbona kama hauko sawa? Kulikoni?
Hamna. Lakini unajua kuna vitu vinatokeaga mbele ghafla tu, unadhani vinaweza vikakupa furaha, afu kumbe vimekuja kukuharibia siku tu.
Ah, okay sawa.
Sasa kwa nini unipe mimi?
Lakini dada, mamangu mimi bado hajaniruhusu.
Okay, sawa. Sasa sikiliza. Weka nao tu hii simu, sawa? Shemeji akikuuliza umeitoa wapi hii simu, mwambie dada kanipatie nitumie.
Basi sawa.
Ehe. Ndo kakupa simu tu au kakuwekea na kakusajilia na line?
Kasema line imo humu.
Mwambie akusajilie nyingine.
Haya. Mimi niko ndani.
Haya, poa. Hivi huyu Mangi huyu Nataka kuvuruga akili yangu. Mimi hajawahi kunionga hata kiswaswadu. Simu yenyewe hii kuku natumia. Imeshachoka, imechakaa, nishaichoka. Alafu leo namuonga mwanamke wa kijijini simu. Subiri. Nampata sasa hivi ama zake ama zangu, la sivyo. Julikane moja.
Nafikiri ndo muda mzuri wa mimi na wewe kukaa kuenjoy, maana mdogo wangu ameshaondoka.
Baby, nimepigiwa simu nyumbani, kuna dharura kidogo imetokea.
Lakini nitegemee siku hii tungekaa wote.
Usijali. Ngoja mimi niende nyumbani nikajua ni dharura gani waliotia. Maana hata mwenyewe sijui naitwa kitu gani. Kama muda utakuwa na ruhusu basi mimi nitakupigia simu. Kama ikishindikana leo basi hata kesho.
Basi sawa, hamna shida.
Haya poa.
Ah, twende mke.
Yeah. No, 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 no. Oh, no. Tsunami zito limejaa, naona ukungu, hata sielewi, mzunguko wa penzi unanichanganya, yani sielewi, kila kukicha ndani kwangu amani hakuna. Oh, yani ninawaza mke wangu asijebadilika. Elimu yangu inanipa kiburi, kisha nimesoma sana kupanga wadada za watu.
Wewe Buchega,
Yeah, ninahonga sana, mtaji unanyong'onyea,
vipi mdogo wangu, unaenda wapi huku?
Kuna sehemu nipo naelekea hapo mara moja.
sina pa kuelekea,
Da, vipi unawahi sana au una time kidogo tuongee?
Kama unahitaji kuongea na mimi sawa, ongea tu, haina shida.
dunia imenipoteza.
Okay. Juzi nilikuja hapo nyumbani nikakutana na kaka yako, alikuwa kwenye hali ambayo sikuipenda sana. Nimejaribu kumpeleleza, nikamuuliza shida nini, akasema kwamba shida ni wewe.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Nachotaka kuzungumzia hapa ni kwamba kakako anakupenda sana. Yaani kakako anakupenda sana. Na siku akiondoka kakako duniani hakuna kaka ambaye atakupenda kama yule.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba kakako analalamika umekuwa ni mtu wa kushinda ndani, kuingiza mademu. Anachohitaji yeye kutoka kwako ni wewe ujitume, ufanye kazi, upambane kama kijana wa kiume. Kaongea mambo mengi sana, ila naongea kwa uchache kwa sababu tuelewane na nisipotezee muda. Hivyo ningependa sana ungemsikiliza kakaako na ufuate kile anachotaka kakaako, kwa sababu kakaako anakujengea misingi wewe ili baadaye uje uishi vizuri. Usitegemee tu elimu peke yake kwamba itakusaidia kwenye haya maisha.
Nisikilize bro. Kama kuhusu hicho, mimi nikajua labda nitia jambo la maana sana. Kama kuhusu kufanya kazi, kiukweli siwezi nikafanya kazi ambazo mnazifanya nyinyi, kwa sababu mimi na elimu zaidi yenu nyinyi. Hapa nilipo mimi nina degree. Kwa hiyo unapokuja kuletea masuala ya kuchanganya zege, mimi ni vitu viwili tofauti na mimi kabisa. Shule sikuenda kusomea masuala ya zege. Sawa. Kwa hiyo mtakuwa mnanichanganya tu kuniambia masuala ya mimi sijui nini. Alafu kitu kingine bro, ni kuombe. Kila mwanadamu sasa hivi ana concentrate kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya ndoto zake. Pia na wewe inatakiwa uwe hivyo hivyo, fuata protocol. Fuatilia mambo yako. Sio unakaa tu nini nini afu unakuja kufuatilia maisha ya watu wengine. Hiyo haiendi hivyo. Sasa hivi yani mambo ya kizamani. Sasa hivi hamna mambo kama hizo. Sawa bro. Lakini siongei kwa ubaya, najaribu kukuelekeza kwa sababu kila binadamu ana mifumo yake. Tushaelewana hapo bro. Kwa hiyo masuala ya kufuatiliana siyataki. Yaani kama unazungumza masuala yako, zungumzia huko huko, lakini sio kuniletea masuala yako hapo. Hapo nadhani tushaelewana. Alafu sina kingine zaidi.
Wadogo wengine hao.
Nilikuwa najichangamsha kidogo, si unajuaga mimi mbwembwe zangu mzee wa mavagivagi kidogo.
Hivi huo malaya wako utauacha lini? Mwanaume malaya, usione sketi imepita mbele yako mpaka uifunue, si ndio? Wakati unaenda kumuonga simu mke wa Mayombo ulikuwa unawaza nini? Unafikiri sijui?
Sasa ndio kilichokuleta kutoka kule mpaka huku kwa sababu ya simu. Alafu simu yenyewe sijui simu gani ambayo unaiongelea.
Unaniona mimi mshamba? Unaniona mimi ni mwanamke mshamba kama yule mwanamke wa kijijini, si ndio?
Sio yule bana, mbona kwa hivyo lakini?
Ile simu kaniletea mimi mwenyewe, kanionyesha na nimeikagua kwa umakini. Mimi sio mtoto wa kijijini, sawa? Mimi ni mtoto wa mjini, naelewa mambo yote.
Kwa mimi naweza nikampa simu gani ya kutumia? Anajua kutumia hata smart yule. Mambo mengine ni ya kujiongeza tu jamani.
Tena usinichanganye, nipe hela nikanunue na mimi smart mpya.
Sasa kuhusiana na masuala ya simu. Nitakutumia test au nitafanya njia yoyote mimi nikupatie simu.
Umefuata nini hapa? Umenifuata mimi au umemfuata brother?
Nimekupa hela ya mpenzi wangu.
Nisikilize nikwambie kitu. Mimi sio mpenzi wako. Inaeleweka moja kwa moja kwamba wewe ni mpenzi wa brother, sawa? Kwa hiyo masuala ya kuitana itana wapenzi sitaki, kwa sababu siku ile ilikuwa mistake tu imetokea. Sio kwamba ilikuwa nataka sana au nakutaka au nimekuelewa. Ni mistake tu kama matamanio ya wanaume, kwa hiyo hivyo. Sawa.
Sawa, naelewa. Na ninajua pia siku hizi sikufurahisha. Lakini hilo linachangia kutokana na uhuru. Unajua tulikuwa nafanya kwa wasiwasi sana. Kwa ndio maana nimerudi tuje turudie tena.
Sina muda wa kuwa na wewe kwa sasa, kwa sababu kuna michongo yangu naenda kuifuatilia. Kwa hiyo niache niende kwenye harakati zangu, kwa sababu kuna michongo ya kipesa inatakiwa nikaifuatilie. Sawa.
Hiyo pesa ni kama shilingi ngapi?
Wewe unataka ujue iliyoaje?
Yaani Mangi, kiustaarabu kabisa, kabla sijakujazia watu hapa na kuwatangazia wote kwamba wewe unatembea na mke wa Mayombo na kabla mwanaume wake hajajua huyo dada. Naomba hela.
Ah, sawa. Lakini sana wewe sio unanichuna hivyo jamani, anakuwa sio mapenzi tena, anakuwa kama vile chuma ulete.
Nipe hela, maneno mengi mimi sitaki.
Kila siku ukifika ni hela ni hela. Sasa unakuwa ni nini? Unakuwa mapenzi au ni
Ulilazimishwa kunitafuta. Shida zako uanze kukaisha. Nipe hela tu hapa kiulaini baba, niende nikanunue simu.
sawa simu.
Ndo nini?
Sisi hapa tunaenda kunywa soda tu kwanza hapo kabla sijakuletea simu. Hii sio ya simu. Basi naomba basi nielewe na wewe. Ah, shida.
Kumbe ya soda, okay.
Lakini unaponifanyia sio vizuri. Yaani wewe ni unyanyasaji kabisa. Kwa sababu ukiwa unapika
Yaani Mangi, hakikisha kesho naporudisha mguu wangu hapa, hela ya simu imeshapatikana.
hamna shida bana, wewe usimwambie mambo wala ni wewe sikuweka tulie nayo. Sawa.
Zingatia. Yaani usipozingatia tu Mayombo 1 2 3, si unaelewa?
Au sijali bana, mimi siwezi. Alafu sasa na wewe nilikuwa nakuita kwamba uje huku ghetto, wewe unakuja basi. Tena wanawake wengine bana, yaani unapewa simu. Tena naenda kutangaza, baadaye ukae nayo kimya, utulie. Uende ukafanyie vitu vyako jistafu, si una nini? Nini naenda kuambia tena watu. Japo kwa vile nalipenda tu itakuwa ni hivyo hivyo, nitalibembeleza taratibu hivyo. Lakini ninapofanya ni ushenzi sana. Sasa hivi lishaniharibia kila kitu.
Nataka nijue kama naweza kufanya jambo, nifanye jambo.
30,000.
Shika.
Una maana gani kunipa hii hela?
Nimekupa hiyo hela kwa sababu kubaki wako. Umesema unafuata hela na mimi nimekupa hiyo hela. Alafu shika na hiyo.
Na hii
Hiyo ni kwa ajili ya kulipa muda.
Unaweza ukaenda ndani.
Yeah. Na, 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 na. Na, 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 na. Say, moyo wangu unaumia, nampenda sana nipendi, ila sikati tamaa, naamini ipo siku atachenji. Baba na mama wanagombana, nakosa amani, nawaza nirudi kijijini. Sasa nitafanya nini? Saluni yangu imekuwa sehemu ya kuzungumzia maisha ya watu. Wanasema sana mtaani.
Dada samani. Mbocho unaweza kuniambia unani
Tsunami zito limejaa, naona ukungu, hata sielewi mzunguko wa penzi unanichanganya, yani sielewi, kila kukicha ndani kwangu amani hakuna, oh, yani.